Kila mtu, hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila, hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri, you are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea. And may I take this chance, Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Hey, can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi, tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro. Vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine, jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saa hizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Ha?
That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili, mitatu, sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi, siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, "Ndugu yangu, mama yangu hakai hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha." Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka, leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende. Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita, wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie, Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali.
Nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluhya, sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana. Kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusii, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii uko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mulimuona hamkumuona? Muliona baba Kisumu, hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua. Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambao unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba chini ya serikali yake. Kwa hivyo hamutatutisha bwana, hamutatutisha na kitu yoyote. Nataka nikamilishie hapa, niseme jambo moja peke yake. Mheshimiwa Fred Matiang'i, unajua sisi wanalinda mwananchi tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term. Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Kuna mjamaa jana alisema tufungiwe ndani ya room moja, sisi wote tuongee na tutoe mtu mmoja. Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawa sawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, Sifuna ulinikosea hapa, mimi ulinikosea hapa, tukashake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba. Huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari. Niseme nisiseme? Bwana ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era, atakwambia Mheshimiwa James Ongwae, yule alikuwa ambaye senator, Mheshimiwa Ongeri yuko wapi? Bwana, tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya, ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So, tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli. Tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 a.m. kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Haya, si ameongea vizuri? Haya, asante sana. Asante sana Senator Sifuna. Sasa kwa dakika moja Mzee Sam Ongeri.
Asanteni sana abantu ba Minto, mbuya more. Mbuya more. Iga, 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 iga. Iga, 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 iga. Asanteni sana. Kwa familia ya Mama Teresa, nawaambia poleni sana kwa kumpoteza mama. Najua ni uchungu sana. Hapa duniani mtu anakuwa na mama mmoja, lakini baba wanaweza kuwa wengi, au sivyo? Kwa hivyo kupoteza mama ni uchungu zaidi. Katika kitabu cha Philippians 1:21, the Bible says, Apostle Paul said that for to me to live is Christ and to die is gain. Alikuwa anatuambia ya kwamba kama anaishi, anaishi kwa sababu ya Yesu Kristo, na pia akifa atajoin Yesu Kristo. Kwa hivyo mama yetu alazwe pema peponi. Tukimourn mama yetu, pia tuna celebrate Senator Onyonka. Senator Onyonka, in the book of Psalms 127, the Bible says that children are a heritage from the Lord. And the same Psalms 127, 3 to 5, the Bible says that blessed is the man whose quiver is full of them, the children. He will not be put to shame when they contend with their opponents in court. Kwa hivyo, kwa wale ambao tunajua, wenye tumeona hapa, tunakushukuru sana. Na tunajua, go ye and fill the earth. Hata mimi niko na wangapi? Niko na wangapi? Na nataka niongeze wangapi? Asanteni sana. Sasa jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba serikali ambayo tuko saa hizi, hii serikali ni serikali ambayo inadhulumu wananchi wa Kenya. Jana usiku, bei ya mafuta ilienda wapi? Juu. Bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba bei ya chakula inaenda juu. Na bei ya chakula ikienda juu, kutakuwa na wananchi hata wa kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kupiga kura? Utakuwa na nguvu ya kwenda shule? Na tena bei ya mafuta ikienda juu, inamaanisha ya kwamba nauli ya gari, ile fare ya gari pia inaenda juu. Katika zile kampuni ambazo tuko nazo, pale kwa kampuni, bei za bidhaa zote ambazo zinatengenezwa kwenye hiyo kampuni zitaenda wapi? Juu. Hata kwenye shamba unatumia mafuta kutransport chakula, unatumia mafuta kutransport fertilizer. Kwa hivyo hiyo bei yote Hiyo pesa yote ambayo inaenda juu inawekwa kwa the final product, na ikiwekwa inamaanisha kwamba bei ya chakula bado inaenda wapi? Juu. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa Kisii ambao wako hapa na wananchi wa Kenya, mliamka asubuhi mapema kuchagua viongozi wenyu, na mliamka mkijua huyu kiongozi na hawa viongozi watabadilisha maisha yenu, watahakikisha ya kwamba unapata elimu bora, sio bora elimu, kuhakikisha ya kwamba upate matibabu bora, sio bora matibabu. Na uliambiwa kazi ni kazi, na hata hujapewa kazi mpaka sasa. Kazi ambayo vijana wetu wanapewa hapa nchini Kenya na serikali kuu ni kazi ya vijana wetu kukua goons. Walituambia watatupatia kazi, wanaweka vijana wetu kukua goons. Hii serikali iko na over 270 parastatals. Mbona vijana wetu ambao wanawekwa wapewe kazi? Mbona wanataka wapewe tu 1,000 ili waumize Wakenya wenzao? Kwa sababu ya hayo, mimi the only two term yenye najua, nataka niwaelezee. Waangalia vijana wangapi wako na kazi? Vijana wangapi wako na kazi hapa? Kwa hivyo tunasema, wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Wamama wangapi wako na karo ya shule hapa? Kwa hivyo tunasema, wazee wangapi hapa wako na pesa ya matibabu? Kwa hivyo tunasema, the only two term I know, wacha niwaelezee, ni ya kwamba sisi kama watu wa upinzani tutamlazimisha apatie vijana wetu kazi. Tutamlazimisha elimu, gharama ya elimu iende chini. Tutamlazimisha bei ya vyakula iende wapi? Chini. Tutamlazimisha, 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 tutamlazimisha bei na gharama ya maisha iende wapi? Chini. Na akikataa jinsi ambavyo amekataa, 2027, 2027 tutamtoa. 2027 tutampeleka wapi?
Haya, haya.
Tutamfanyia nini? That is the only two term yenye mimi najua ni ile ya kumtoa kumpeleka Sugoi.
Asante Babu.
Wacha kwanza seneta. Hii ni sasa ni Linda Mwananchi.
Haya.
Wacha nikuambie jambo nyingine.
Dakika moja tafadhali kwa sababu ya saa.
Seneta. Jambo nyingine. Huyu Seneta Onyonka kwenye hii Linda Mwananchi tumeteseka naye sana. Tumemeza tear gas naye. Mahali popote tunakuwa intimidated na mambo ya goons. Tunafukuzwa na yeye. Kwa hivyo chochote ambacho seneta anataka, huyu Seneta Onyonka ni mtu ambaye anapenda wananchi wa Kenya na anawapenda nyinyi wa Kisii. Hata Kisumu alikuja, instead of aongee Kiswahili anaongea Kikisii pale kwa rally. Hiyo ni mapenzi, sio mapenzi? Kwa hivyo tunasema Seneta Onyonka, mimi najua unaangalia hapo juu, na ukiangalia hapo juu, Mwenyezi Mungu akusaidie. Hawa wa Kisii, hawa wenzetu wakushike mkono. Fred Matiang'i daktari huyu, si ametosha? Hajatosha? La mwisho, la mwisho kabisa, katika mrengo wa Linda Mwananchi haina ubaguzi. Umeona Linda Mwananchi iko na principles wengi sana hapa, na katika ile timu ya Linda Ground umeona hakuna watu huko. Wale watu wa ODM walibaki na chama, watu wa Linda Mwananchi walibaki na wananchi na wenye chama. Kwa hivyo dada yangu venye alikuwa hapa Winnie Odinga, nilikuwa nataka nimwambie na ninajua atapata hii ujumbe. You must move away from that pond and come to the ocean. This is where there is life. Kwa sababu saizi hii ODM yenye iko sahi, Si ile ODM ya Raila Amolo Odinga. Hii ni ODM bandia. Na la mwisho, siku yenye tutakuja pamoja kama principals, principals ambao mmeketi hapa, Linda Mwananchi iko na principles 16. Pale hakuna ubaguzi, hakuna kusema huyu Kibagendi simama, huyu ni principal. Saa zile tutakuja negotiation, tutasema huyu lazima apate kiti yake. Lazima kila mtu ambaye ako Linda Mwananchi, including Babu Owino. Babu Owino will be the next governor of Nairobi. Nataka niwashukuru, tuko tayari kufanya kazi na Matiang'i, tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo. Mmeteseka sana Bwana Kalonzo, wewe hata last minute haukukuwa unataka position na tukaoshwa kule. Huyu Matiang'i alikuwa kwenye ofisi, alikuwa amehangaikia pia baba kutujaribu tupate kiti, lakini kwa bahati mbaya yule mwizi alienda mbele yetu. Lakini kama tungeshika tu Chebukati siku ya leo, siku ya leo baba angekufa.
Asante sana, si ameongea vizuri? Asante sana Babu. Sasa Mheshimiwa Osotsi, nataka uwe mfupi sana, uwe mfupi sana sana sana.
Kanisa na familia, and of course our friend Richard Onyonka, poleni sana. If you had the whole day, I could talk and talk. But Richard Onyonka, we want you and your family to get the peace that only comes from the Lord. And we are with you at this time of grief and mourning. And on the political plane, Richard, I wish you well. Like all my brothers here have demonstrated, may God give you the best position that you deserve. Mimi nina machache sana, nitasema upesi. Na mimi kawaida yangu, I like speaking the truth. Nataka niseme ukweli, na ukweli ya kwanza, mimi kama James Orengo, mimi ndio de facto party leader ya chama cha ODM. Sasa ndugu yangu Matiang'i, ukitaka kuongea na ODM usiwe na wasiwasi. I am ready to talk with you and Stephen Kalonzo to save this country called Kenya. Jambo langu la pili, sisi tumeamua vile Osotsi alisema, this part of the world tumekuwa pamoja. Na mimi Fred Matiang'i, I admire the way you worked with Raila Amolo Odinga. Raila Odinga, many times when we were sitting together, was calling you his son, and that politically you will always walk together with Raila Amolo Odinga. So when I'm in Kisii and seeing you here, I can see the soul of Raila Amolo Odinga. And I don't want us to postpone this for too long. Me and you, as coming from Nyanza, we must begin talking. We must begin talking. Ama ni aje? Yeah, we must talk and come out with one voice. And that is very, very important. And then we go to the wider western part of this country, like Osotsi said. And then traditionally we have been with our friend Kalonzo. We must talk and agree how to lead this country. Jambo langu la pili, mimi in my experience and the way I've known politics for a long time, elections is just one of the way of bringing changes. It's just one way. Sijui nyinyi mnaogopa ama nini? Election is just one way. Tuna deni ya ma-Gen Z. 2 years ago, they were going to send Ruto home. 2 years ago. So, wakati si kesho, wakati ni sasa hivi. We can make the life of Ruto so hard.
And by the grace of God, we can find probably has left State House and we just walk in. And I know we are going to get there. We are going to get there. Kitu ambayo inanihuzunisha kabisa, wakati watu wetu wa ODM walipata viti katika serikali ya Ruto, I told them, in fact, when Raila was still alive, my brothers, don't try to work with Ruto. He's given you a poison chalice and you're going to regret forever. And these experts, one of them is now in charge of petroleum. Hakupatia Mkalenjin, ampatie mtu wa ODM. Petroli inaenda juu na wengine katika ODM wanasema two term. Nyerere alikuwa anasema kuna tofauti baina ya mjinga na mpumbavu. Mjinga unaweza kumfundisha, lakini mpumbavu hata ufanye nini hawezi akaelewa. So wale watu wa ODM ambao waliingia kwa serikali, wacheni hii upumbavu, wacheni upumbavu, kwa sababu hata mambo ya kodi iko kwa sera ya one of those experts. When the taxes go up, one of the people they took from ODM is the one in charge. So the true ODM asili ipo hapa kwa Orengo, James Orengo hapa. Hii ndio the true ODM. And Kalonzo, I want you to feel strong when we are talking together. Matiang'i, I want you to feel strong. Yesterday, I was all over Kisumu County. I was not telling them what to say. I was in Awasi, they were telling me one term. I was in Muhoroni, and they were telling me one term. And in Muhoroni, they were saying one term because the sugar mill, the last time it worked was about a year ago. They were saying one term kwa sababu watu ambao wanapata kazi kule Muhoroni ni watu kutoka katika sehemu zingine. So don't be mistaken. In Luoland, we are used to politics of change and taking a stand. Matiang'i, we kuja nikupeleke huko Muhoroni na kila mahali, utapata ya kwamba ni one term. Kalonzo, kuja uone ya kwamba ni one term. Na mimi nitakuja hapa Kisii tutembee pamoja. Mi wa Kisii mnanifurahisha sana sana. Kulikuwa wakati mwingine huu mrefu alikuwa hapa, nilishikwa nikavunjwa mkono, nikawekwa kwa sela hapa Kisii. Nikalala huko siku 3. Huu mrefu alikuja na watu wa Kisii, wakaanza kupiga kelele, "Wacheni Orengo, wacheni Orengo, wacheni." Wakanifurusha usiku, wakanipeleka Ogembo. Kule Ogembo tena huyu mrefu alikuja huko. Kwa hivyo we are one people. We are one people. I think this funeral has set the agenda for Kenya. Leo we have set the agenda for Kenya. And for that we praise Mother Teresia for giving us a son who can bring us together so that Kenya can be one nation and one republic. Finally, and I saw Osoro here also. This constitution that we brought about, which describes Kenya as a republic, we did not elect a monarch. We did not elect a king. When I see people begging Ruto for barabara development, hiyo ni katiba ya zamani. Na ukiwa kwa bunge na hujui katiba ya Kenya inasema we must have a program based budget. Kwa sababu haya mambo ambayo Ruto anasema, ukienda kuangalia kwa budget, it is not there in the budget. It is not there. So we must take the bull by the horns and make sure that we bring change to Kenya. My brother Maraga, I want to thank you for being courageous. I was the one prosecuting the case of the petition before you. And You took the president then home. I hope we can have judges like you who are brave, who are brave. And this is typical of Kisii. Kisii people are brave. I've worked with Anyona, I've worked with Abuya Abuya, I've worked here with Ongwae. Kisii is a land of brave people. So let's continue to face Kasongo, and Kasongo must go where? Kasongo must go where? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani nione in Kisii? Na tukisema harambee tunasema harambee, harambee. Leo Kasongo hawezi kulala. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Orengo. Nafikiri wale wamebaki tutaenda kwa hiyo ratiba ingine, lakini
Abanto baminto nabakwanire mbuya more mwensi, mbuya more naende. My brother and my friend, Your Excellency, the Honorable Kalonzo Musyoka, my elder brother, Chief Justice Maraga, our senior leaders from the community who are here, my brother Governor James Orengo, and the others who have spoken before me, and our brother Richard and your family. Wakati umeenda, I would have said a lot of things. I hope I'll get an opportunity to speak properly another time. But first of all, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yetu na marafiki zetu wengi ambao tunakuwa na wewe, nimekuja hapa kusema pole, na tumeshirikiana na wewe wakati wote, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu last December tuliongea na wewe, tulikuwa tukutane asubuhi, lakini nilikuwa nimelemewa kidogo kwa sababu nilikuwa na wageni wengi, but at around 11 o'clock for some reason ukanipigia simu tena, but this time round ukaniambia, unajua ulimwambia mama tukuje kumsalimia, si ukuje kumsalimia. Then I remembered actually it's true, when we spoke last time I had promised her that I was going to see her. Then, without a second thought, nikakuja nyumbani saa ile. I remember that evening with a measure of fondness kwa sababu mama alitupea chakula tukakaa hapo hata karibu nikajisahau because we ended up parting very late. Little did I know that that was going to be the last time that we are going to relate when she was strong like that. Then I'm sorry, wakati ulinipigia simu tukaingia hospitali the same day, I found your aunties there. I left with a heavy heart because even when I got home, I was telling my wife I saw Richard's mother, but she doesn't look okay. Lakini tunamshukuru Mungu for the time that he has given us with our mother. She was a fantastic person. I had the opportunity of interacting with her. And Richard, there's a quality that you have that I think people have not mentioned here. It's not always watu wengi ukiongea nao hata wakiwa na wazazi wao wanakuambia hata mama ako hapa amesikia niko naongea na wewe anataka kukusalimia. Several times tukiongea na wewe unaniambia mama amesikia ni wewe naongea naye anataka pia kukusalimia. So I end up having my own 2-3 minutes with her. So in a way you shared your mom with us and all of us, your friends, and we had the opportunity to be prayed for by her vile alituombea wakati ule wa December and extend the warmth to us. Ninakushukuru and may the Lord strengthen you. Mungu akulinde na aendelee kukufariji na familia yenu mkiendelea mbele. Number two, this is a message of condolence from your friend, Honorable President Uhuru Kenyatta. And he says this: "It is with sadness that my family and I send this message of condolence, comfort, support, and encouragement to you following the death of your beloved mother, Mama Teresa Nyaboke Omoke. Our thoughts and prayers are with you and the entire family, my dear brother Senator Onyonka, as you go through this difficult time. The journey of parting with beloved ones is very difficult, especially a parent is a very important person. It's hard and extremely painful to part with her.
We join you as you celebrate together with your families a life well lived and thank God for the treasured, precious gift of Mama Teresia. She loved and cared for her family dearly, and you will forever appreciate the opportunity and privilege to have known, shared in her wisdom, which impacted on you and everyone she interacted with during her well-lived long life. Senator Richard Onyonka, your father, the late Dr. Zachary Onyonka, was a member of parliament and a former minister who served selflessly with diligence and commitment to the nation and people of Kenya, together with my father, the late President Mzee Jomo Kenyatta. He served tirelessly with integrity for many years, from 1969 until 1996. In various ministries, he performed exceptionally. I trust that you and your family members will emulate his relentless service and legacy and will follow in his footsteps of faithful service, promote and empower this generation to realize and reach its destiny in our beloved country. Finally, on this day, as you pay your last respects and honor Mama Teresia Nyaboke Omoke, who God has now called home to rest, we pray that the love of God will console, comfort, strengthen, and grant you all the fortitude throughout this period and the days to come. It may be difficult, but the Lord's comfort will be with you. May the Almighty God rest our soul in eternal peace. Honorable Uhuru Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa Kenyatta also sent ngoli of 500,000 shillings, which I will hand over to you shortly as we conclude. Abantu bami and Governor, as you have said, said tuanze kuongea, I am ready. Tutaweka ile mkutano vile tulikubaliana na wewe na hawa wazee wote, hao smart people here wa pande hizi zote, tuanze kuzungumza vile tutaenda mbele. Sisi tuko na watu hapa ambao wanatusaidia, gavana wetu Ongwae ako hapa, hawa wazee wetu tutakaa na wao pamoja sote. Hii region hii zote tusimame tukiwa pamoja. I am very confident tutasimama sisi wote pamoja. Sasa nataka kusema hivi kabla sijamuita Chief Justice Maraga. Richard, Governor Natembeya tumeongea na yeye. He has sent his condolences. Lakini pia kuna ushenzi mwingine unaendelea hapo Trans Nzoia, eti serikali imeanza kushikashika watu huko eti kwa sababu wako marafiki wa Natembeya. You know, I want to advise, allow me, I was in security. Let me give you free and unsolicited advice. And also you can tell them, you are making the country ungovernable yourselves by your own fairly foolish act. Mnakamata mtu tu bure, tuende kukamata huyu kwa sababu ni rafiki yangu. It doesn't help you. You make people annoyed. Like now, hiyo mambo inaendelea hapo Trans Nzoia, ni kitu mbaya sana. And we spoke here with my brother, Honorable Kalonzo Musyoka, and said it's something we condemn and something we will not accept as it go. Intimidating people and harassing people is not fair. Kwa hayo, and then second also Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tulikuwa pamoja na yeye during the church service. He told you he's traveling tonight and he sent his father condolences. Honorable Eugene Wamalwa also, who's on another assignment out here, he sent his condolences. Na mengine nitakupea ile inapeanwa ki personal as your brother. So let us continue to stay together. Richard, I said during the church service that I'll come here to thank you. I thank you very sincerely in front of your family and in front of everybody. My brother, you have stood with me. Nilivunjiwa nyumba na hii serikali, nikawekwa pale, niko hapa 7 hours nasumbuliwa huko. Wewe na Okong'o Omogeni ndio mlikuwa na mimi kwa ile room mahali I'm supposed to write a statement on nothing because nothing I had done. Because you know, fitina tu yani hivi na wanataka kunionyesha sasa wameingia serikali, wao ndio wakubwa. And so ni obochoni uno.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Matiang'i, my brother and friend, my classmate, Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Orengo na viongozi wote wako hapa, Osotsi na wengine. Nataka Kwanza kabisa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Omoke. Familia ya Omoke, familia ya Onyonka, natoa rambirambi zangu za dhati kwenu. Pole sana. I know family members wa mama. Dr. Kenga was here, is somebody I've lived with in Nakuru. Mama Gladys Getui ni mtu najua, na nyinyi Jimmy nimejuana na nyinyi. Poleni sana kwa yale ambayo yameenda. Kitu ambao kimetokea hapa kimeonekana ya kwamba mama alikuwa shujaa. Mama alikuwa shujaa. You remember, Riggy G reminded us, Mama was a treasurer for 32 years. That is somebody to be trusted. I trust that you will emulate her and we move on. I wish we had people like her, very outright and mtu ambaye alifungua mlango yake watu wakakuja huko. Asanteni sana, nimekaa hapa nikisikiza yale ambayo yamesemwa hapa. Wale ambao wameangalia, nimetembea Kenya, I've gone to 43 counties. The Kenyans are paining. The Kenyans are paining and paining very, very badly. Kitu nakubaliana na nyinyi ya kwamba it will be a terrible thing, and I have said this before, it will be a tragedy if we allow Ruto to come back. It will be a terrible tragedy if we allow Ruto to come back. Why? Because since Ruto came to power, everything he has come up with, every program he has come up with is a program that is meant to loot the resources of the Kenyan people. He came with SHA, he came with e-Citizen, he has now come with housing. He is coming up with some project of mega, mega projects. Ameuza Safaricom shares, ameuza pipeline. Since when did you hear a country take chances with its energy? It is tragic. My brothers, as we talk, as we get to 2027, let us know that the Kenyans are paining. Wale wengine ambao tuko hapa, Mheshimiwa Orengo, I heard you, Mheshimiwa Osotsi, I heard you. Let's come together. But I want to recommend one thing. Let us be careful tusije tukaone kama tunatenganisha. Let us come together. And by the way, remember the communities. There are some minority communities that are paining very badly. Tusije tukazungumze vile tunataka kutoa Ruto, tunataka kutoa Ruto, lakini tuzungumze tukikumbuka ya kwamba iko ndugu zetu from minority communities, na wao wasikizwe, na wao wasikizwe. You know, Kenya is a democratic country, but unfortunately, the leadership of this country embrace an extractive system. Wale ambao wako kwa mamlaka wanaiba, wanatumia hiyo ofisi kama ATM. The message I've got from the country, this must come to an end. If we want Kenya to go ahead, the extractive system must come to an end. And it can't come to an end if we are going to have a PR exercise in the elections. So let's think very seriously. Wakenya wanataka wizi wa mali ya umma ikwishe na isirudiwe. Isirudiwe. So we must devise, I mean, as we come together and think, we must devise a system that is going to change the governance of this country forever. So that we don't have a leader, it doesn't matter whether it's Maraga or who, who comes to power and uses his position to steal the resources of the people of Kenya. That must end. If it is not going to end, Kenya is going to break, let me tell you. Kenya is going to break. I want to say pole sana for hiyo yametokana. I wanted to thank all of you, our leaders. I want to thank you, Mheshimiwa Matiang'i. I want to thank you, Mheshimiwa Kalonzo.
Mama Orengo na wengine, tushirikiane juu ya kwamba the Kenyans want the loot of public resources to end once and for all. Thank you very much.
Time is not on our side. Abanto baminto, mbuya more? Muna utulivu wa ajabu. See, sending huyo mama, our brother Richard Onyonka, senator, and your family, my brothers, fellow mourners. I'm told the Kisii tradition, like elsewhere, lazima mulower the casket before 6 o'clock. That effectively means mimi sitaongea, nitakuja tu niseme pole, and that's why I came. My friend Fred Matiang'i has given the condolences of our other brothers. Some are traveling, some like Natembeya under stress. Allow me to say, by the way, I recognize yule msichana peke yake hajaonekana, akuje tu aonekane. This is Nora Bosibori. She's a Kisii lady, most schooled in ICT. Hawa ndio watahakikisha Ruto hataiba kura. And she's running for election in Dagoretti North, I believe on Wiper Patriotic ticket. Thank you, Nora. All the others have been recognized. What do we say? Losing a mama is painful. But you know, as one of the speakers said, Mama in her final moments has brought this country together. That's why I say tumpigie makofi, because that is true. Linda Mwananchi, United Alternative Government, we have also listened. My brother, former CJ Maraga, and it is clear, as clear as can be, that the time for change is now. It is clear that William Ruto is going to be one term. It is very clear. But we must recognize that election is also a process. And Ndugu Jim Orengo, we've come a long way. We should not give up. We are nearly there. We are nearly there for the sake of this country to deliver real change and to deliver a nation that is going to stand together. A democratic state, not a monarchy, as Jim has reminded us. And so, my friends, when William Ruto came to Kisii, alisema kwamba atawapatieni vijana under Linda something Nyota. Vijana ambao walifanya application, Fred, you may not know, were 4,700. Wale walifanikiwa ni 280. Na mnajua hiyo ni program ya World Bank. Bribery right through. What we must do, fellow Kenyans, is to make sure between now and the next August, not this one, in 2027, we will not allow William Ruto room to manipulate the people of Emurua Dikirr. Nearly gave DCP the win. And we want to congratulate them. We want to congratulate the people of Emurua Dikirr, as we know they're in the Rift Valley. The call for one term is countrywide. And therefore, mimi naona tu korera zangu. Usiku ndio huyo, mama lazima apumzike. Tutarudi tena Kisii, lakini tunawapa hakikisho, hakikisho jinsi na tunavyoweza, tutashikamana pamoja. Some of us have the history of saying, "So and so is better than me." We can't all be the same. And I think what we stress here is the team, and the team, and the team, and the team. Our brother Maraga, you'll not be moving along with us. Sasa njoo, tusonge. Tusonge pamoja, and other people, we have listened to Linda Mwananchi, we congratulate you. This country has changed, but as it is, we must now protect. We know that a ruling has been made as we sit here today in Malava, in the Malava by-election. Again, the last, the last, the last beacon of hope is our judiciary. We don't want to see what has happened in Malava today.
Pressure, pressure. Wewe judge, usipofanya hii utaenda nyumbani. We also want to see, because our brother Chief Justice Maraga left at least a proud legacy. We would want to see what happened in Malava. We all know they didn't win. UDA did not win in Emurua Dikirr. UDA did not win in Mbeere North. And UDA were defeated. We are going to employ a different strategy. Ol Kalou tutawashinda, tutawashinda in round one, not even round one, kabla hata saa 10. Kwa hivyo, it is now 20 minutes to 6 o'clock. And I must stop. Tunamwenzi huyu mama. I had occasion to serve with Dr. Zachary Ogongo, Dr. Zachary Onyonka. There was also Zachary Ogongo, by the way, who was a very famous administrator. But Onyonka was himself, because we see a lot of our late brother, Dr. Onyonka, in Senator Huyu. When he started defending the auctioning of Jomo Kenyatta International Airport, Kenyans thought he was joking. He succeeded. My brother CJ, we are saying no to the divestiture of 15% shares in Safaricom. We need men and women who are brave, who are able to brave whatever challenge to be able to save and deliver this nation. Senator, endelea na msimamo huo, and we are together. That's why I had to come. There's such a thing as Ministry of Presence, and I've sat here.